Moja kati ya vitu ambavyo vinawavutia watu wengi ni namna ambavyo maisha ya Mwijaku na familia yake kwenye mitandao ya kijamii inavyokuwa mara zote. Mpaka tayari washamjengea utaratibu wa kumuita Mwijaku kwamba analelewa au anamtegemea mke wake kwa kiasi kikubwa kutokana na yale ambayo amekuwa akiyaonyesha akiwa anafanyiwa na mke wake. Sasa hii ni video clip ya TBT kidogo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini video clip hii hapa inaonyesha Mwijaku akiwa anamsifia mke wake mara baada ya kumpeleka vacation, yani kutumia pesa zake kwa ajili ya vacation ya yeye pamoja na familia yake. Na hii video clip ameisindikiza na current situation ambayo inaendelea sasa hivi, na si nyingine bali ni situation ya Mfalme Zumaridi. Mara baada ya interview ya Mfalme Zumaridi zimekuwa zikitambaa memes, nazungumzia kauli tofauti tofauti ambazo zimegonga vichwa vya habari kutokana na yale ambayo alikuwa akiyazungumza. So hii ni moja kati ya kauli ya utani ya Mwijaku kwenda kwa Zumaridi, na amesema nataka nimuulize Zumaridi alivyofika mbinguni, vipi Wachaga wanawake wana sehemu yao wametengewa au nakupenda mke wangu, alafu akamtag pale mke wake Alicious. Sasa mashabiki wamekuwa na comment tofauti tofauti kwa Mwijaku kutokana na hiki ambacho ameweza kukishare kwenye caption kumhusisha Zumaridi, na akionekana anamsifia mke wake kutokana na yeye kuweza kumwezesha kuishi vizuri hapa mjini. So nisiwe mzungumzaji sana, video clip ya Mwijaku ni hii hapa, ishuhudie, alafu utaniandikia comment kwenye uwanja wa comment hapo kupitia SamMisago TV. Asante za nguvu ziende kwa Farasi application. Hii ni app mpya kabisa ya usafiri wa mtandao, unaweza kuipata kupitia Google Store au Play Store sasa hivi. Download uweze kusafiri na kupata ofa tofauti tofauti kutoka kwao. Pia asante za nguvu ziende kwao Supermet Sanitary Pads. Unaweza kuwapata hawa kupitia IG account yao @supermet_tz ukajipatia bidhaa zao fresh kabisa.
Ah! Mke wangu kaa hapo, mke wangu kaa niongea moyoni, kaa niongea moyoni, mke wangu. Mke wangu unaniheshimisha, mke wangu unaniheshimisha, nipe mkono. Mke wangu unaniheshimisha, unaniheshimisha mke wangu, mke wangu unaniheshimisha. Ningebaki Kigoma mimi ningekuwa nani mimi, ningekuwa nani mimi jamani? Oeni jamani, oeni wanawake, njoo tena mwambie, oeni wanawake wawalete sehemu kama hizi, sio unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Ah! Mke wangu kaa hapo, mke wangu kaa niongea moyoni, kaa niongea moyoni, mke wangu. Mke wangu unaniheshimisha, mke wangu unaniheshimisha, nipe mkono. Mke wangu unaniheshimisha, unaniheshimisha mke wangu, mke wangu unaniheshimisha. Ningebaki Kigoma mimi ningekuwa nani mimi, ningekuwa nani mimi jamani? Oeni jamani, oeni wanawake, njoo tena mwambie, oeni wanawake wawalete sehemu kama hizi, sio unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu.